Haya, so it's now live. At least niko na Kevin hapa mwenye anasoma ini
True love.
True Love magazine. Usijali, utapata true love, Kevin. You will learn true love one day when you grow up. Sasa, so just before we get started with the Elixir thing, Crafty had a problem na this a JS thing. He had a problem na code yake. So shida ya Crafty ilikuwa inafanya shida yenye Crafty alikuwa nayo, ukikuja hapa ndio hii code hapa. Yeah, we are live. Sijasha? Woi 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 woi. Woi woi woi. Woi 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 woi. Kila mtu na demu yake. Kila mtu na demu yake. Yes, so the problem yenye ilikuwa, unaona hizi errors zishaanza kutokea. So either way, ulikuwa ukiclick next, inasema plus slides is not defined. Plus slides. Akiclick function yake haionekani, unaona count inaongezeka. Kama nikifanya hivi. So hiyo function haionekani, but the function itself defined kwa file inaitwa slider.js. Na that slider.js iko nini hapa? Ameimport hapa. Si ndio? Ameimport hapo. So akija hapa vitu hazikuwa zinawaka, anapata errors, ndio hiyo. Na hii haipatikani. The function iko defined hapa. Si ndio? Ah, sorry. Iko defined this side. So this is the slider.js, hii ndio penye iko required. Mbona iko imported mara mbili? Imported mara mbili either way. So tutoe hii moja. Sawa. So the solution ilikuwa si tumeimport vizuri but inakataa. So solution hapa ni on this side inafaa to export hii method. Export hii function. No, hii ni function, hii ni function. Okay, editor yangu ukisema function I convert hiyo. So hapa tukiimport, sasa tuna import hiyo plus slides, then tuna import from that particular file, sio? Alafu that should solve our problem. Bado shida iko. So the problem ina persist juu haiko kwa window, haiko kwa the window. Ukiangalia window hapa slide, alafu angalia window dot plus slides haiko. So hiyo object inafaa tuipeleke kwa window, hiyo function. Ate? Si unaandika window dot plus, unaweza ipatia jina unataka, plus slides hivyo equal just that value yenye umeimport huko juu, hivyo tu. So saizi ukienda kwa window dot, as in window ni anything available in this window. So ukiclick itatafuta kwa window, itatafuta kama hiyo method iko available kwa window. So now that ndio ina load hapa, tunaweza check window dot plus, ndio hii hapa hizi iko available, si ndio? Alafu tuipatie index kama 1, call the next thing plus ipatie 2, imekataa ama ni plus 1 bado. Oh, alafu ongeze na 1, ongeza na 1, so hivyo.
So hiyo ndio kitu user akiclick kitu hiyo happen. Hiyo ndio kazi tu inafanya. Hii ni -1. So tukikuja hapa tuandike -1 in the other direction, +1 in this other direction. So that was the solution to your problem.
So hiyo export na import.
Una export alafu na import.
It's not, I thought ni area. Yes.
Ai, si React inatumia JavaScript. Iko kila mahali kwa nini? ES5, oh, ES5 ni ile ya kitambo.
Kitambo, yeah.
Ah, JavaScript ya kitambo haina hizo vitu. It's a JavaScript thing. Siku hizi.
Hiyo ndio.
Yeah, so I think we can get started on the conventional programming thing. Sindio? I'm sure hakuna mtu ako prepared kuendelea, so taendelea tu. Hakuna mtu anaweza to take through.
Yeah, you're very right.
Lakini nili understand kitu ya pattern matching.
Speaking for myself, like
Pattern matching mlielewa vizuri.
Mimi ningewa take through, but nitasoma tu.
Haya. So for a great language for parallel programming, it must first be great for conventional sequential programming. Sindio? So we're going to learn how to write Elixir na kuexplore some conventions. Kumbuka convention over configuration yenye inasaidia Elixir sana. So the first one ni pattern matching. So to illustrate this, lazima tuweke the foundations of Elixir na tutaanza kureprogram our brain on jinsi ya kufikiria vitu. Ukiona kitu unafaa uireprogram. I think except for maybe Linda. Nasema except for wewe, hata kama una reprogram usireprogram sana. Usianze kucompare hii side na the other side. Vibaya sana.
Usitoke na knowledge yako peleka.
So I don't think it means what it means. Let's use the interactive Elixir, that's IEX, to write this. Tuliplay around na hii last time, sindio? Most programmers will say tuna assign, but when it comes to Elixir, the equal is not an assignment, it's an assertion. Assert. It succeeds if it can find a way of making the left side equal to the right side. Sindio? So it's actually called not the assignment operator, but the match operator. So in this case, the left side and the right side are integer literals. Sindio? An integer literal is, it's literally a 1. Sindio? Literal value. So Elixir can make a match between A and 1. Itasema, oh, A na 1, okay, I can match this to that. You could argue it's just an assignment, but let's get a bit confused. So that's when tukafanya A equal 1 was 1, 1 equal A was 1, then 2 equal A was bringing an error. Could not match the right to the left. So if you look at the second line, it's another match and it passes because it found a way of saying, okay, this makes sense. So A already now has a value 1, which was set here. So whatever else you want to do with it, lazima tu equal 1 for it to work. But in the third line, you're trying to do this and A was already 1, so it can't match the two. The assertion will fail. So you might have expected it to assign 2 to A. Now, more complex matches. First, a little background on the syntax. Lists are created using square brackets containing comma-separated set of values. Think of lists as arrays on the other side of life. So we can have this, these are list and these are list, and there's a list inside a list. Hapa. Milk, butter, then whatever on earth this is, 12. This is another list. This cocaine written the other way. So let's play around with this. The musician. So let's start with IEX, then define Oh, how did that happen? Mouse, perfect. So U is this, Sivyo. Let's try and do the pattern matching thing that we did last time. So you want milk to have a value, butter to have a value, cocaine to have a value, 12 to have a value. Okay. So how do you match that? So on this side, we must have a list. Then A will match milk, comma, B will match butter. Okay. Then C, then close U. So this A will be
A with B, B butter, C that
B, C. Okay, so let's confirm C. C will be that array. What if you want the value of cocaine? Huh?
C equals to list, another list.
B, A, B.
Oh, no, we just want to get it straight from here.
Or straight from there.
Yeah.
How about we give it 4 values, A, B, C,
C0.
No, that way
D?
Can we index?
marriage will be a list in a list.
Can we index A, B? Then a list. What do you mean by index?
No, index it from C.
Yeah, we can
Can we index it from C?
Yeah, we can add a list.
C dot
do another list inside.
C square bracket 0. As in, we access it by indexing 0.
We're not using indexing, we're pattern matching.
We can do another list.
We are matching. C0 actually means the C is already a list.
So we assign 0. A.
Having C0 means that C is a list. C is not a list.
I have a solution.
Uh-huh.
I think we should do E equals
No, we want to get it straight from here.
Instead
From matching.
from where we are, we can add.
We want to match it straight from here.
Yeah, so we add another array.
We'll just add another list to here.
Another list where like that, D then comma E.
Yeah, with the P. Yeah. Maybe.
Okay.
I think you have to put C and then so that's the list.
So this is equal to new.
C and then you give C.
Huh?
See this what I'm doing?
The list.
No.
No.
We are not.
See that one.
Yeah.
Yeah. Okay. So,
Okay, let me try that. Oh shit. I didn't do that. I didn't do that. I didn't do that. Okay, let's say, and Linda, you're talking about B. Uh-huh.
and then C, then the square bracket, then I put D E or
Uh-huh. Uh-huh. D comma E or D E.
E,
What
Uh-huh.
and then close, and then you close the bigger one.
do we call this?
So what's happening here?
What do we call this? From C?
When you C is the list for D E, I think. The same way U
No, but at this point, C took up this value, the whole of this.
exactly. Yeah, so I'm thinking that when you call C dot D,
She has a point, because I'm thinking after the C, we put an equal.
I would support.
So we pattern match the value of C that we're going to map and map it to.
Yes.
you're not understanding.
We can try this first. No, nimekuelewa.
These are syntax error.
Yeah.
Yeah.
These are syntax error.
Whatever.
And if you put equals inside,
It's like having, do you see cocaine at 12?
Unexpected.
Mm-hmm.
It's like having heroin outside cocaine at 12.
who is cocaine?
Yeah.
Who is heroin?
From milk butter to heroin.
Okay, let's do this. Look at the structure of this list, then match the structure of that list to the next list. So what you actually need there is inside that,
At least.
yes, we have A, B, which is milk butter. Then we have a list which contains two items. Okay, then close that.
Maybe was right there.
Yes, but we have to just argue this out. So what's the value of E? 12. Value of D?
Value of A. So it looks at both sides.
What if you want many might together than
Yeah. So it will match A to that, comma, B to that, comma, C to that.
And can we
Can you do as Kate was saying?
Uh-huh.
Signing C.
So C already has a value.
Do, yeah, do A B, then comma C equals. Was it applicable?
How will that match?
I think that one will be a syntax error.
So the list C E to list.
No, that's the same.
Can you write what Yellow was saying?
You see, the moment you're doing,
Write what she was saying.
just a minute, A, B, comma, comma, C equal, okay, then B, comma, E.
Was it?
So this is again pattern matching.
Yeah.
pattern matching
So what
So what are you matching against? What is the value of D and what is the value of E?
We were matching this.
You see, you're matching D, E to C. What is D and what is E? For you to match it to C.
We are giving it, okay.
the values that C has?
No.
No, it won't.
Or maybe if you do it the other way around, then
No, if we had not done this, this one,
Yeah, that's what I'm asking. If you do this, then you say equal all of this. Where do you have that? This. This is this, okay? B is butter. Then what is C? We are matching C to D and E, and what is D and E? We don't know what it is. These are match.
I understand.
These, you're trying to do pattern matching here. What are you matching? Umeelewa? Ah, na imewaka. Ololo, haya.
So what you had put for us is a refactored method of this.
Do we trust this ama tuseme?
side put a new
Okay, what if we do A, B, B, so it replaces the previous match. So it actually replaces the previous match that was there. It doesn't really care about the previous value.
And can we under pattern match, like we have A, B, and then into square bracket. Will it match ama it will does it have to have all this
A, B, then C, like that.
C?
Not much, because it's expecting 2.
We have to
So I'm still trying to understand what happened here.
I explained to you.
Maybe I have said,
I am the artist.
C,
I think the refactored. Instead of writing C equals S plus other one here. I think it's
It's A equals to milk, B
I think do it with
this equals to this, and then this one is this one, and assign it T.
equals to butter, C equals to that, this one, yeah. And then now you're assigning it.
So it actually matches this, then it assigns to this. So it has to do the match first, then assign it to this.
But we are not assigning
No, it has to do the match between A, B, and C.
the max C first, yeah.
So that C has a
I think it's between A, B, D, E first.
Exactly, that thing is from the first.
where will it find B? It will do A, it finds B, it finds butter.
Milk,
Then C, it finds iocane and 12. Then it assigns into value. It pattern matches C.
Okay, let's try and do this. If that is your argument, then yeah, let's have F equal. So in our case, you're saying C equal this, right? Let's have that as F. Then we have F B equal Q comma R. So you're saying this is what's going to happen.
But that's
Yes, according to Getty's argument, or not really an argument, it was that you have to match this first, which meant that C will have this value. Then after that, you match that to this. Am I making sense?
yeah.
So it means that this is C. Let's have this as C right there, okay? Equal, then the new values, okay? N, M. That's what Getty is talking about, but that will bring a problem. It has to be, you have to match the other way around. If N and M don't have values, then it must be this. That's what I was saying, N. That's what I was saying, it has to match. Yeah, it has to match this first, these two values, then later on it matches this.
So Elixir starts from
No, it depends on what it is doing, because in this case, it has to find these values first, then match it to this, because that's the only way this can work. Nisha enter. Oh, unaingoja?
Mimi nilikuwa nangoja hiyo error.
Ndio hiyo imeanza.
Sawa.
So that tuseme C equals to both of them.
hiyo ni hapo na
Hebu weka the
N comma M. How will this work?
ama the other way round.
By the way, what's the value of this?
C equals C is from
Oh, C. Wait, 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 wait.
The above ile C ya huko
ile
Oh, C, it's actually the same thing, so it won't fail.
ilikuwa something else. So okay. Tumia basi T.
T equals NM will assign T to N.
Oh, so
No, it will assign it to the whole, to this list.
I'm working backwards. Kama inaanza ina pattern match D and E and then ina
C, yes.
so tumesha
Ndio nika pattern match C hapa.
okay, tumia another
So tu pattern match D and E tupate hii yenye ni NM. Si ndio? Then tui pattern match na hivyo.
the other way round.
No, inafaa iwe hivyo. So hiyo ndio itakuwa value ya T. Sawa?
yeah.
Alright. Tuanzishe nini ingine? Session. Okay, I think tumefanya almost everything hapa. Elixir looks for a way to make the value on the left same as the value on the right. The left is a list containing three variables, and the right, I think tulikuwa tumeongea the same thing. Prepared for. Four.
Yeah.
Wenyewe hujasoma hii book, si ndio? By the way, si mkuwe mkinunua vitabu. Sasa tungekuwa na vitabu mingi. Wewe ungekuwa umenunua moja, moja, hivyo, hivyo. So hii ni 1 2 3 4 5 6 7. Hiyo ni pesa ngapi?
Niko na mastery.
Moja ni kaa 2500.
Selection file.
Sikia huyu msee.
Unajua?
Ngoja, 2500 times 7. Hiyo ni pesa ngapi tu? 1750 tutakuwa tumeshare. Na kila mtu ako na book.
Calculating kwa search.
Si mtu anafanya hiyo, hebu
Si inakuanga?
Oh, bado nijaribu.
fanya.
Watu wa Ubuntu sidhani.
No, iko.
Hii Ubuntu ingine inakuanga?
Big.
5.
Au enter itajifanya tu. Watu wa Ubuntu poleni. So tuende batu yake inafaa work. Elixir calls this pattern matching. A pattern on the left is matched to If the values on the right have the same structure. So structure ndio issue hapa, si ndio? And if each term in the pattern can be matched to the corresponding, hivyo tu kitu tu tulikuwa tunafanya. So let's look at these examples. List ni hii, so ita match hii list yote. Then ABC itachukua AB alafu C. Akia nani, tumefanya vitu mingi. The value on the right that corresponds, hakuna kitu muhimu sana tu explain hapa, hatujui.
Ina behave kama parameter.
Aya, sawa. So kuna ingine hapa tulikuwa tunasahau. Naanzisha nini ingine. Bora ni kill kama geti.
Kumbe ya bwana kishakuka nayo.
So hii ndio list yetu, si ndio? Ah, fuck, hii list ni ndefu. Naweza reassign. So hiyo ndio list, si ndio? So hii list naweza assign A, B, C, D.
Mimi watu ngoja ngoja. Mbona hatujapata error?
Kwa nini?
But our era indentation hapa.
Si list tumeipata match na hii, si ndio? Alafu tena tumeipata match na 1. Mbona hatujapata error?
Tujapata error because umechange the value of list.
What
Hii unaiambia wewe check hii uchukue.
equal
By the mbona iko error?
hapa kwa
Or maybe because it was not a literal nini, literal value.
What a literal
Because no. If you can do this,
sema A equals
Same is the same as 8.
it will work. It checks if this side can match this side. But it doesn't check if it will fail if this side tries to match this other side and it fails. If you try to do 3 is A, that will get a problem. You will get an error.
2
To A, this will be okay.
out.
so our left side ndio right.
I think it depends, just so that you can do assignment and match, assignment in quotes. At the same time, you can maintain the assignment thing, so in a check the other way. If you do this list is this, it checks and sees that you're trying to give match this to this other value, so it will assign that.
But hapo juu tumeassign 1 2 3 4 5.
Yes, and this is the new list. Now, if you try to do 34 is list, this will not work. If you put anything on this side, if you put a new value on this side, then it will be okay. Nasema,
This side ndio itakuwa okay.
this is a list, iko na hii.
Yeah.
Then you match the list again to this. This will be okay. Sawa.
But ukiweka right side ndio sio okay.
But yeah, ukiweka hii, uweke ni list, this will be okay. Sio ndio value ya list?
That's the value of the list.
Current nini?
That's the current value of list. Na zina match.
Thank you ingine.
Wacha I change tena.
Ikiwa hiyo ingine aje?
The first one.
Wacha I change tena hata one.
So nataka niweke niongeze 5 up on this side.
Nataka
This will fail.
Mimi nimeshikanisha tu straight na left ya.
Mbona unachanganyikiwa?
As in cause ukisema if A equals to 1
Aha.
itakuwa A equals to 1. Then tuseme A equals to 1. But then ukisema 3, 3 equals to A, hiyo ita match.
2 equals to A.
Not 3 equals to A.
I think una confuse constant values na history ya pattern matching.
Because tumesema
We kwa akili yako ni ndio nasema, kwa akili yako ni kama unasema once it's had that values haiwezi change. But that's not the, hapana.
yeah, otherwise it's very
Ate? Hivyo ndio venye nini ina work, inaitwaje? Immutability ni, unaona hapa. Hii place niliweka hivi, si ndio? Nikasema hii ndio list. Then later on nikasema hii ndio list. What happens to this list? The previous one. Yes. Then hii ndio itakuwa the new list. Hiyo ndio immutability. If hii ndio list alafu nataka kuongeza 6 hapo juu, comma 6, haitakata, itaongeza the 6 but itado away na hii, i create list mpya yenye iko na 6 hapo mwisho. Or actually no, ita maintain hii alafu iongeze tail, ita tail 6 hapo. Ita tail.
You create a new
Si ni linked list.
not
So why are we having a linked list if you're doing away with the previous list? It's not really a copy.
Mtu mwingine akiingia kwa hii nyumba tutajitoa vipi?
Umefikiria vizuri. Ati tutokeni, Paulette anataka kuingia.
but hivyo ndio ngoja, unless people
Tutaiangalia tukifika kwa list. Sawa?
kama hata
So for this tulikuwa hapa, tuanze tu hapa. So hiyo ndio list. Then tuandike A. Naanza kupotelea. Sasa mtu ana clear aje hapa? C D. Tunifanyie. I work.
Control D.
So ndio hiyo.
Hiyo ndio.
So A itakuwa 1, D itakuwa hiyo, si ndio? Now ilikuwa ina check pattern ya hii side na hii side, si ndio? Now what if tufanye 1 comma 2 comma A comma D comma B equal list.
hapa ni 1 2 3 4.
List yetu iko na 1 2 3 4, alafu hapa tunaandika 1 comma 2 comma A comma B equal list. Error.
Yes, error.
Error.
Right hand na left hand.
Hey.
Control. Inafai match. Juu au msa anatuambia ina check if the structure, yeah, is the structure the same? It's not the same. How? What's the difference between the two structures? C ni 1 2, hii ni 1 na hii ni 1, hii ni 2 na hii ni 2. C ni
Tena tuna repeat
tumerepeat wapi?
kwa 3.
Oh, so nataka tunipatie value mpya x y.
No. A, B, C, A is matched to 1.
A is already matched. 1.
No, this is a new match. Hii ni new match per match. Hii ni another match.
Umejiwekea sense hata mwenyewe.
A new match.
No, it's yes, ndio nasema this is a new match.
A match. A new match.
Hatufanyi the match at the same time.
This is like a sign.
No, we are doing a new match. Hii ilikuwa match, si ndio? Hii ilikuwa match. Hii ni match ingine. Haiconsider hii match.
Oh, hii itafanya hii.
Oh, yeah.
Kwa nini tulikuwa tunasema ya?
Itafanya basi.
Juu alikuwa anasema the value of A already iko set na the value of B. By then inaweza fail.
Hiyo ilikuwa yangu. Mimi hiyo
I'm now positive.
yangu. Naangalia na hii hapa juu. From what nimepata, hii side ina determine. Lakini sijana. Tunaangalia like unaona hapa 2 equals to hiyo ni line, haina line number, line 11 2 ime match A because ni A, because A 2 ni A, but 3 I match a new value.
11. Ni 2.
So hapa kwa hii list 1 na 2 but 3 A and B is a new
A iko hii side ama hii side of the match?
A iko hii side.
Iko hii side of the match.
Yes.
Na kama A ilikuwa this side of the match na tukai match na 1, A ilikuwa inapewa the value. A ikiwa hii side na tui match na 2, ilikuwa
But A iko hii side.
na ikapewa 2, ilikuwa na Then A ikiwa hii side ilikuwa
Inakataa.
Inaangalia kama
inaangalia kama iko same na hii ingine yenye iko hii side, alafu inakataa.
Na hii
So A iko wapi huko?
hiyo side.
Hii side. So kitu itafanya
Hii list itaangalia
iko hii side, A iko hii side, itafanya
kwa hiyo value.
hapa iliangalia kama iko hii side, si ndio? So mbona huku isijiassign kama iko hii side?
Umeona karibu wa mwisho basi.
So either tuna expect a failure ama A ikuwe 3 na B ikuwe 4, si ndio?
Inakuwa hivyo.
Sawa.
Okay. But ingekuwa the other way round ingefail.
The other way round ita fail. Sawa. Haya. Hapo
Itafail. Hiyo ya positive.
itapass, itafail.
Itapass.
Kwambia
Kesho unaniwekea chai, sawa? Nimekorogea. Yeah.
hiyo ni bet tamu sana.
Like
Wewe ni nini wewe? Unataka nikanyage nani?
Unanikanya.
Unataka nikanyage nani?
Yeah.
one
One week ananiwekea chai.
One week.
Kama okay, hebu tusikie hii bet kwanza.
Ay, ay, ay.
Bet ni nini? Bet ni nini?
Ikipass ananiwekea chai.
Wewe umesema inafaa.
Time unataka.
Anakuwekea ikipass.
Time unataka chai.
Time unataka atakuwekea. Isipopass
Basi.
for the next one week.
Time unataka.
Haya, so let's see the winner.
Working week. Eh?
Okay. We mbona nafikiria itapass? Mbona nafikiria itapass? Haitapass.
haitapass.
Eh.
Tunaangalia ina assign, sio ina assign hii side ina. So hakuna I ya kwanza itakuwa 1.
Wewe tulia kwanza. Eh.
Ya pass. 1 na 1 ni sawa. But hii side ingine ni 2 na hii side ingine ni 4.
So itafail.
Haiwezi assign. Huwezi assign number to number.
Okay.
Wapi?
So ni hivi, si ndio? Si hii ni the same thing.
The same.
So hii ni 1, hii ni 1, hii imematch. Perfect.
Unaona?
4 na 2 itakataa. A ita assign, ita match na 3, B ita match na 4. Okay. Mbona uliofikiria itafail?
Nilikuwa na condition. Ongeza condition nyingine.
Hebu ngoja.
Tulisha.
Equals to one.
Yaani kama Croatia. Nilianza kuona kitu mapema.
West stand strong. Hata kujua Croatia itachapa England.
So tuone na Germany.
Kwa nini?
Like,
Bado inaweza fail.
Eh?
Bado inaweza pass.
Ati bado inaweza pata.
Inaweza pass. Maybe.
Haita pass.
Shikilia brother.
Haya, sawa. So itakata.
Ah, chapo unanibaia pia.
Kwa nini?
Asikia.
Kwa nini?
Now that ako sure sasa anasema di chapote. Haya.
Unaweka
So hiyo ni hivyo.
One week.
Haya, tuende kwa the next one.
Another time ninataka.
Ndio.
Hata saa hii nataka chai.
So ituweke 2 alafu hiyo tuweke A.
the reason for this is the reason for mbona haija
Ati? 4? Oh, si juu ya venye Misi alisema.
hawezi map number to number.
No, not really. The structure is okay, but the values hawezi match. As in huwezi match, huwezi exactly. 4 haiwezi kuwa 2. The right words.
Nice.
I learned from my friend's mistake.
Those are the right words. So in this case, what happens?
Bado ina fail.
In a fail. Why?
Ah, I fail na pass. Two, first time tuna assign. And then the second time tuna assign.
So value ya A itakuwa 4.
4.
Crafty. Now that you're full of doubts. 4.
Umeamua kwenda na yangu. Sasa itafail.
Ah, si ndivyo itakuwa.
No, just
Error.
Error kwa nini?
Because tuna assign pattern match it. Left.
Itapass ikupatie value
Hapo ya mwisho.
hadi 43. Ah, ndio hiyo mbet. Paulette, ama una follow along? Una follow along?
I think
Ah,
No,
haita pass.
lazima aseme.
haita pass.
Haita.
Haita pass.
Lazima guess.
Good. Kwanza debate. I was debate na mimi.
Because yeah.
Itapass. Na value gani?
Itakuwa
4. Wewe unasema wewe umekataa tena. So kwa Elixir hii ni match. Si ndio? Hii tuna pattern match at that point. Si ndio? So ita fail on the sijui ni principle ama whatever that A has already been matched to 3.
in that particular moment.
Ishakuwa matched to 3. So if you try to say that now A tena una try kuimatch to 4, itakata. So ita fail. No, at aukumbuki nikisema a match is at that point yenye una match ndio nasema you can't match.
Yeah, can't match twice for your scope.
Hiyo time yenye una match haiwezi, so italeta error. So tufanye hivi. Hiyo
The same.
it's been matched to 4, then inakuwa matched to 4 again, so inafaa ikuwe sawa. So A itakuwa 4, si ndio? Na hii craft, oh, nilikuwa nafikiria confusion yenu imefika mahali sasa. Mahali sasa hatuwezi recover. Okay, hiyo ndio tunaona hapa. Hiyo ndio amejaribu kufanya hapa. Now it's your turn. Which of the following will match? Yes.
A ni nini?
Yaani?
Hiyo ni A ama ni negative A ama A ni
Hii ni A. The first A ni hii ita match, si ndio? Hii
ama itamatch. Mimi itamatch alafu ya pili ni itafail.
ya pili
Ya tatu.
Hiyo ya tatu ni
na hii
Tatu itamatch.
Tatu itamatch.
Ya tatu itamatch.
itafail.
Ya tatu itamatch.
To bet. To bet.
Eh.
Unataka kufanya na
Oh, ngoja. Oh.
Unataka kurub.
Sawa. Ah, itamatch.
Na hii why? Structure is the same. Na hii hapa
Ah, hiyo itamatch.
ita match, alafu value ya A ikue.
one.
Okay, na hii
Ah, ngoja. Hiyo ya juu.
ati hii value ya A itakuwa list ya 1 2 na 3. Haya, na ya chini
Ya A, yeah, ya juu.
structure, angalia structure.
Ya juu itakuwa the whole list.
Ya pili I think.
Angalia structure kwanza.
Ya pili haitafail.
Ya kwanza ni
Ya kwanza itapass.
Okay, acha ni copy.
Andika mtazee.
Mbona ifail?
No, ngoja.
Hii
Mwanzo.
Geti ndio hii. Ndio hii.
hapo iko tu sawa.
Unaona hii? Tumesema value ya A itakuwa
Hiyo. Oh, yeah. Value ya A hapa itakuwa yenye capture amesema hivi.
hiyo kitu mzima.
Nested array inside the array.
Okay. So umechange. Haya. Ndio hivyo. Na hii
hiyo itakuwa value ya 1 2 3 1.
the value 1 2 3 itakuwa A. So moja ita contain 1 2 3.
Ngoja,
Hii itakuwa
A itakuwa 1 2 3. That's the list now.
the list ya moja the nested one.
Hiyo list sio nested tena.
Okay. Crafty.
Ah.
Haujui aje? Si uangalie structure. Hakuna bet sahi.
No, hakuna, si ati story na bet. The whole list iko match.
Which whole list?
The list with
Which list within the list? Hii ndio list within the list.
the outer list.
The outer list.
Yeah.
Si nakwambia wewe angalia structure. Angalia structure ya hii. So the outer list ati
Mimi nitafikiria.
Bye.
Haya, hebu niambie.
Private primary, yeah.
I think haita match nimechange.
Uko na stress.
Haita match.
Haita.
Why?
Because unaona hapa juu A yetu ni lakini hai kitu inanibaba.
Angalia tu structure, acha kujichanganya.
Structure tunaona.
Aya, structure ni okay, ngoja ngoja. Structure hii side ni nini? Hii structure hii side. Ngoja. Hii side uko na nini?
Ni list na element moja.
List.
Element.
Ngoja, umesema hii ni?
It's nested list. Huku ni list, hii side nested list.
Aya, na hii side?
As in list iko ndani ya list.
Okay, na hii side ni? So hazizi haina same pattern.
Lakini
Ona A 1 2 3.
Kevo? Kevo?
Eh? Haita match. Una compare.
hebu acha nikuulize swali moja.
Oh. Oh.
Acha niulize swali moja.
Oh.
At this point, bado A yetu ni 1 hii hapa.
Unaiona?
Hapana, si tunaanza match mpya.
Unajua hii ita match.
Hii ni match ingine.
Hii ita match. Hii ina match.
Sikuwa nasema vitu kuwa confused. Msinisikie.
Hii ina match.
Linda?
Namjua, no wonder nasema mimi sijui.
Value ya A ni the list 1 2
Linda, angalia structure. Hii structure hii side ni nini? We angalia hii side. No, na try kuguide through. Hii side iko na?
I say confused.
Okay, hii side ni nini? Hii side iko na A. Unaona nini exactly?
Sini
Yeah.
List. Hiyo ni inamaanisha list.
List yenye iko na vitu ngapi?
Moja.
Haya. Hii side unaona?
At least.
Hiyo ndio kinakuchanganya. Hii side unaona? Yenye iko na vitu ngapi?
Oh, itapass.
3. Hii ni list iko na kitu moja.
Sikia sasa, yeye anaona list iko na vitu tatu. Hii list iko na kitu moja na hii side list iko na kitu moja.
Hii side
Si nawaambia muangalie.
Oh, by the way, true.
Yawa.
Yeah. Okay, what you're telling us is true.
ah, una doubt tena.
No, mnauliza tu kitu rahisi. Hii side kuna nini? Hii ni list iko na kitu moja ndani.
Basi.
Hii side ni list iko na kitu moja. Sasa the moment tunasema list inside a list, sasa hiyo tena confusion inaingia.
Okay, we list yenye iko na list.
Unajua my problem is, yeah, so unaona A is
Oh, unaangalia previous.
So
Ati si unaona?
not equals A is not equals to 1.
Wewe.
A is 1 2 3.
A is the list. This
Ni vile hii ime return the whole thing.
Yeah, so A is the whole thing.
Nini?
Ah ah, A is not the whole thing.
I was right.
A ni hapo kanini ya ndani.
Aya, the whole thing ni nini?
I was right.
boss.
The whole thing.
Brackets zina cancel.
Si craft yajibu ile swali.
Unajua eh? Yes, sorry.
Hii side kuna list iko na items, iko na items ngapi?
Yeah, najua iko na item moja, hii side iko na item moja.
Na hii side iko na item moja.
So hii item moja itachukua the item moja iko.
Oh, na hii side nyingine yenye item moja iko hii side ni gani? Na
See the list iko na 1 2 3.
Thank you. Na hii side item moja ni? So mbona A isikuwe the list 1 2 3?
So A is that, but hii list yote imechukuliwa na nini?
Si ndio hii?
Imepotea sasa.
Ina no.
No, ni because
Okay.
Haija ni
hii pia ni list.
Brackets zime cancel.
As in, no, haija cancel. See, ukikuwa na list, ukiweka hivi, as in list ya
vile amesema tu brackets ime cancel.
Oh, bracket imecancel.
element.
It's very correct.
Yeah, bracket imecancel.
No. Angalia.
Yeah, so A equals to 4 B 5.
So brackets zimeenda.
So hiyo ndio shida yangu.
No, haija cancel.
No, hii si shida. Hii side.
Element ni list. Unaona vile unaweza kuwa na element string nini nini, pia hiyo list.
Yeah.
Getie bwangalia hii case.
Hakuna kitu imecancel.
The structure is the same.
Bracket
Hii iko na 3 elements, hii ingine iko na 3 elements. Every element in the list ita match to the other element on the right.
Hakuna bracket ina cancel.
Tufanye weka brackets tatu, tuone brackets zime cancel out.
Gani? Tukiweka hivi.
Unaona ile A ya juu?
Vile anasema it's correct, brackets ina cancel if you want to know the value of A.
Ah, ile ya juu. You see that A yenye iko ndani ya bracket?
If you want to know the value of A, brackets ina cancel.
Hii kitu mtu fanyaje?
Which is the correct term. Hiyo
So hebu ngoja.
See the layman too.
Hatunasema hii.
Hiyo. Hapo iko na brackets tatu instead.
tatu.
Haya.
Haita
So ngoja.
Ni prove tu I cancel.
Nataka tu kufanya hivi.
Ati?
Umeota.
Oh.
Hii side ingine ndio naweka brackets.
Bas. Sasa shida yangu ilikuwa nikitaka kupata hii value tena sitaipata.
Haita match. Oh, ita match.
Value gani?
Hey.
The list name.
So
Two brackets zina cancel venye nimesema.
Hakuna list yenye iko within the list. Ni list yenye ni element.
Unaingia na kwa kufukuzwa hapa kitangatanga watu.
List ni element.
haya, ndio hii hapa hiyo next, hiyo yenye nafanya.
Match, I match.
So get it to cancel brackets.
Hii.
I match.
Yeah.
Cancel brackets.
This is oh, ametoa ile ABC.
Hiyo itakuwa list ya 1 2 3.
I match.
Geti ashasema brackets zita cancel.
Brackets zikicancel kutakuwa na error.
Bracket I cancel.
Yeah, match.
Nasema brackets ikicancel, hii itakuwa assigned to 1 na 2 na 3. It can only have one.
What?
So but
What?
Hapa ziko at the same.
Kama nikikosa error.
hapo unajua unaangalia, hapo unajua unaangalia kuna one item
Hapa ziko at the same level. Yeah.
and that one item is a list with one item.
One element here.
This side
So kuna one element.
is a list with one element and that element
Yeah. Element iko na three elements. Yeah, so it's match.
Yes.
Call A. Hebu fanya
It cannot.
Cancel, cancel tuone.
brackets zimecancel.
Where?
Hebu call A.
au
Zile
Angoma tango nyako.
Exactly.
si inafaa wewe umesema ina pass.
Hebu call A. Nimesema ikifail brackets zimecancel. Mmeget?
I get it.
Hii ni ile argument ya siku ile, ile argument ya else.
Sorry.
Ndio hiyo sasa.
Wacha ni explain.
Ati kipele bracket zimekancel.
Unakumbuka ile argument ya else? Angalia hapa.
Oh yeah.
Ndio hii tena ingine.
Get it.
Ndio hii, si ndio? Sawa.
Mkikataa inawacha.
Sawa.
Equals hivi 1
Eh. 1, 2, 3. Haya, cancel hizo brackets zako tuone.
Chill, chill, chill.
Hadi leo umeandika tu vizuri.
To cancel hii, ndio? Ina cancel.
Private. Hey.
Oh, alienda private school.
Yeah.
Academy. Academy.
Academy product.
Nyako ulienda private school.
Ukicancel hii, ina cancel.
Cancel, cancel tuone.
Cancel.
Si ndio tume cancel.
Endelea cancel.
Haya, endelea.
So, in this case, to cancel hii tena.
Yes.
Mnasikia? Please msikie. Ita cancel hii. Wacha akimtu tumefika climax.
Yes.
Okay, tuambie
Acha tungoje climb.
A itakuwa equal to 1, 2, 3. A is 1 just being assigned to kitu C. Sio mimi sitaleta error.
Hiyo ni ile argument ya list, ile ya else.
Wisdom. Wisdom.
Anasema the same thing na sisi, but kuna vile anaisema.
Wisdom is everything.
Yake
Yeah.
And with his own understanding.
Yes.
Oh, he is.
With her.
Umeona?
Geti, tumeunderstand.
With her own understanding.
But yeah, but
Aya, what's this?
It's nothing.
I cancel.
How is it void?
Ona, bora ameelewa.
Ni kama ile argument ya else.
Bora
Get it.
Mnasema the same thing.
So tukiwa na kitu kai.
How is it going?
Yes, but
I think this should work. Nina cancel.
Hata hapati cancellation.
Percent inatoa percent.
Hii ni hash. Oh, mimi nataka about hii ni hash.
tujibu swali.
Hii iko na percent.
Hakuna kitu.
So name itakuwa.
No, percentage this
So hapa name itakuwa.
Unajua ndio ilifanya nielewe.
name.
Ati ingekufanya?
Iko na key name na key name. Hii name itakuwa kiti.
So the point is simple. Angalia structures kama ziko same.
Hii iko na hii na hii, hii iko na hii na hii, okay? Juu huwezi sema, unaona hivyo, then sasa ukiitisha name itakuwa geti, si ndio? Huwezi sema kitu kaa hii. Huwezi sema kitu kaa hii. First of all, the structure is not the same.
Yeah.
Si ndio? But unaweza sema kitu kaa hii. Nothing is cancelling, but kuna assignment. So angalia the structure kama zinafanana, then uangalie kama there's anything that itakuwa ina match.
Oh, ile mtindo mwalimu wa math alikuwa anasema. The formula is not the same. Your answer is right, but you are wrong.
But ukiichukua venye nilikuwa nimeichukua makes sense.
Yeah. Alafu unapewa wrong for 10 marks.
Honestly.
Alafu ingine ina make big sense.
Yeah, obviously kuna the part that's correct, but unajua inakuanga poa kama kuna formula yako that you understand.
Formula which is wrong.
Yeah.
So basically formula yako inaangalia tu the number of elements. Okay.
But ukienda kupeana talk, usiseme ina cancel.
So una
Yeah. Mbona tulipata value ya A is the least. Utafanya yenye nilikwambia ufanye square nini tatu.
Gani?
That will make me understand.
What will make you understand? Ati?
A ikuwe na square bracket moja, but hii ingine ikuwe na tatu.
Hivyo.
If this doesn't work, I know the cancel
Ngoja.
Yeah, that's interesting.
Alafu one hivyo.
Yes. 1, 2,
Then
1, 2, 3.
3. According to my formula, ita A, it should be equal to 3 nested mara
Hey, by the way, hii ni
so get hii side iko na elements ngapi?
so
moja.
Hii side ni nini? Ni list. Na hii side ya A ni nini? Ni list. Hii side ingine ni hapo tumemaliza, si ndio? Hii list iko na vitu ngapi? Hii ingine iko na moja. Hii moja itakuwa na hii moja. That's why hiyo cancellation yako huwezi fanya hivi. Nakwambia hiyo cancellation yako you can't do this.
Fanyia aone.
For the satisfaction.
Nasema ya hii.
Unaweza fanya hivi.
Yeah,
Ama weka ABC.
No, nataka uangalie hii.
No. Hapana, because there's only element.
But you can cancel out. Okay.
Ukitry mimi nataka kuona hiyo ya 8 again.
There's only one element on us.
Exactly. So it's the number of elements. It's not the number of brackets. Na tunataka kuona si ita assign to nini? Hii nini tatu?
Na 8 hapo.
Si hiyo nini hivyo.
Yenye kuna double.
Sasa imecancel.
Cause hiyo ndio the only element.
Sio venye imetoa.
Look at her.
You're not.
Aya, so
Hamtani get, tuendelee. Hamtani.
tunaendelea wapi?
Imeisha.
Hammalizi kazi?
Oh, yeah.
Thank you. This was fun.
Aya, situonane.
Haya, mimi nataka mwangalie maandiko ya simu yangu.